Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 5 mchana katika eneo la duka moja ilihusisha lori la kubeba maji na matatu iliyokuwa ikielekea Mai Mahiu. Watu watatu waliaga dunia kwenye ajali hiyo, huku wengine zaidi ya 10 wakipata majeraha na kupeleka kwenye hospitali kuu ya wilaya ya Narok.
Wakati tuliona hiyo gari imemaliza brake, tukaanza kukimbia kuifuata nyuma. Kabla hatujafika mahali tuiangalie kwa mlima, tukasikia imegonga kitu, ndio watu wakakimbia wakakuta Nissan imeshagongwa.
Kwingineko, mwanaume anayedaiwa kumnajisi mtoto wa miezi 7 amefikishwa katika mahakama ya Maralal kwenye kaunti ya Samburu na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Jamaa huyo adaiwa alitiwa mbaroni baada ya mamake mtoto kumpata hadharani akishiriki kitendo hicho. Hata hivyo, mshukiwa huyo alikana madai hayo na kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 26 mwezi huu. Hatimaye, mabomu mawili yamepatikana karibu na kanisa la Soldiers of Faith katika kitongoji duni cha Huruma hapa jijini Nairobi. Kulingana na wataalam, mabomu hayo takriban kilo 5 kila moja yangesababisha maafa makubwa iwapo yangelipuka. Mkuu wa polisi wa Starehe Samuel Lampiu amesema upelelezi utaanzishwa kubaini asili na lengo la mabomu hayo. Geff Kirui, Citizen Nipashe.